Tangu kutolewa kwa amri ya kutotoka na kuingia katika eneo la Old Town mjini Mombasa, eneo hilo limehusishwa na visa vya wakaazi kukaidi mikakati inayowekwa na serikali na hata maambukizi zaidi kila siku. Lakini kwa vijana sita katika mtaa huo, hali hiyo imewafanya kuwa wabunifu zaidi na kuanzisha biashara ya kuuza vyakula kwa wakaazi wakitumia ubunifu wa kisanii.
Jirani.
Ni nahama ya sauti ya vijana sita wakiendesha mkokoteni uliojaa vyakula,
Umekuja na mazuri, tomato na vitunguu, sijasahau karoti.
sauti ambayo kila wanapopita katika vichochoro vya mji wa kale wenyeji wanafahamu fika kuwa wakati wa kununua mboga na matunda miongoni mwa vyakula vingine umefika. Hii ilitokana na marufuku ya kutotoka nje ya mji wa Old Town.
So tukaona ya nini kukaa mitaani, hata tutafute kitu tujibangaize hapa hapa mtaani, kitu kibizi, na pia tupatele maisha kulingana tuna wenzetu. Kama tuna mwenzetu mmoja hapa aliacha skuli, ukiangalia kwao hali yao si nzuri.
Tumejitokeza kwa hima na bidii kuonyesha kuwa kweli kazi ni kazi, hata uwe nani, hata iwe kazi gani tutafanya kusudi tupate kipato, iwe ni riziki yetu ya halali.
Haya ndo ni mnunue.
Kwa muda sasa vijana hawa wamekuwa wakikaa maskani, lakini baada ya marufuku imewalazimu wao kuchemsha bongo na kutafuta mbinu za kujikimu kimaisha ili kukidhi mahitaji ya kila siku.
Tunaweza tukapata kama ni 2000, 3000 na biashara inavyoenda, yani kulingana na ule muda wetu tunavyopeleka. Tawapa dakika 5 mulio juu shukeni.
Ni sauti ya kumtoa nyoka pangoni.
Mungu awape afya
Midundo wanayoitumia imewaacha wengi vinywa wazi,
na ndizi pia,
na kila asongeaye lazima senti mfukoni atazitoa. Kwao wenyeji wanaponunua na kutumbuizwa, wanachohesabu ni senti kibindoni.
Lockdown ikiisha, watakuwa ni wenye kuacha hii biashara, wako tayari kuendeleza maisha yao kulingana na hii biashara ya lockdown ambayo iko hapa Old Town.
yeye ndiyo twampenda,
Ni ndoto ambayo kila siku inawapa motisha na ari ya kuendelea kuifanya kazi ya uchuuzi rejareja, ila wana malengo iwapo watapigwa jeki siku moja baada ya virusi vya korona kudhibitiwa, watamiliki duka la jumla.
kona misielewi, yeye atupiga picha.
Siku zote akili ni nywele, na vijana hawa wa kundi la Kitamtam Peremende wamedhihirisha hilo.
Shukisha kikapu chako, zote sisi twaenda.
Francis Mtalaki, Runinga Citizen, Mombasa.